Yangu ilivunjwa kwa sababu ya barabara hii. Nilijenga nyumba sijawahi kulala. Nimejenga nyingine, watu wa Idodi wamenipa kiwanja. Lakini niliwaambia siku ya kuja kulala nikashereheka Idodi huku mpaka barabara ya lami ijengwe. Hawa wanajua. Silali. Sasa waziri, mimi kiongozi mbunge miaka naenda 30. Waziri miaka yote. Sasa hata barabara ya lami hakuna. Nikilala wa jamaa si watanikaba usiku hao. Leo sasa nitaanza kwenda kulala kule, maana wameshuhudia mikataba hii na tumeambiwa ndani ya miezi 24 barabara hii itafunguliwa ya lami, na lami hii sio ya mchezo, lami ya kijanja inajengwa barabara hii. Kwa hiyo kwa kweli leo mimi nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba yenu ambao hamkupata nafasi ya kusema, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambariki sana, ampe uhai mrefu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya aliyotutendea. Na ndio maana sikutaka kuwa mbinafsi. Nimefuatilia sana hii barabara, nikalazimisha lazima Bashungwa hii angesaini, waziri angesaini hata ofisini kwake kule. Sikusaini tu mkataba, lakini ikamshawishi sana tukafanyia Iringa mjini, sio Idodi. Ningekuwa mbinafsi ningemlazimisha twende Idodi, lakini barabara hii imepiganiwa tangu Iringa ikiwa moja, tukiwa na Njombe tumepigania hii barabara. Kwa hiyo ndio maana nikasema jambo hili kabla Njombe na Iringa hazijagawana tumesimamia hii barabara. Watu wa mkoa wa Iringa wote tunahusika na hii barabara, tukasaini pale. Na sisi wabunge tuna umoja wetu. Hata juzi tu tumekubaliana pale kwamba bana, tukikutana na Bashungwa sasa ajenda ni barabara ya Iringa, Iringa, Iringa. Ndio maana unakuta wote hawa wamekuja kwa sababu wanashuhudia hii ni barabara yao ya uchumi. Kwa hiyo ndugu zanguni watu wa Iringa, tuendelee kila mmoja kumpongeza rais, na nadhani kwa barabara hii imefukia madeni mengi kabisa kama si yote ambayo tulikuwa tunaidai serikali. Sasa deni kwenu watu wa Idodi, deni kwenu serikali za mitaa,